Na tukafaulu. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya kuambia Mungu asanti kwa kanisa hili, kwa sababu tuliomba tukiwa kanisa hili na Mungu akatutimizia. Your Excellency, ile siku tulikuwa kwako huko State House, ambayo ulikuwa umetualika huko kwa kunywa chai kidogo, tulikuja na proposals mingi za development za Embu County. Na wakati tulikuja na barabara kama 50, ukasema hakuna pesa mingi, tunataka barabara kidogo. Na wakati barabara zilianza kutajwa, ukaniangalia macho na mimi nikakuangalia macho. Ukaniuliza na yako Kobole, nikasema Your Excellency, kuna barabara ya mahali tulizaliwa mimi na Deputy Governor ambaye inaitwa Carolina Kingdom. Na Your Excellency, siku anataka kukuambia ni hapa mahali umeingilia, hiyo ndiyo Gatondole stage. Hii barabara inateremka hivi ikienda Gakwegori. Na Your Excellency ulisema utatuwekea hiyo barabara lami. Nilikuwa nimekimya nikingojea tu mpaka wakati utakuja nikwambie hiyo ndiyo barabara. Your Excellency, nataka kukurudishia asanti in advance kwa sababu najua itatimika, si ndio? Si mnaamini hivyo? Lakini Your Excellency, hiyo barabara ikikuja kuwekwa lami, kuna kabarabara ka kutoka pale kwa hii lami sasa ambayo itawekwa inakuja hapa kanisani hii, inateremka hapa inaenda mpaka Catholic kama 300 meters, na kuna kengine kakumaliza matope hapa town kwenda mpaka kwa kanisa ya ACK pale. Yote nilipima jana, maana nilikuwa hapa, ni kama yote ni kama 500 meters yote pamoja yote. Kwa hivyo Your Excellency, tukiweka hiyo lami tutaongezea ingine 500 meters. Your Excellency, hapa mahali tuko ndio mahali nilizaliwa, na nyuma ya kanisa hili kuna kitongo duni kiko hapa ambaye kina watu kama 50. Governor ameweka pindi, amesema tutawafanyia survey na tuwapatie hizo plots ambaye wale wanakaa hapo. Lakini Your Excellency, kuna ile mashini ya kutengeneza matofali ya udongo ambaye zinakuwa kwa housing. Tukipata moja na pesa ya kununua mabati kidogo kidogo hapo, hawa watu wakae vizuri. Na najua wako hapa kanisa hili, maana nilitembea hapo na gavana na watobolea maji hapo, watu tunaweza furahia sana. Ya mwisho, Your Excellency, kuna klabu ambayo wameniambia hata wamekununulia jacket mzuri sana ambayo inaitwa Kiangema FC, na wako hapa ndani ya nyumba. Hiyo klabu ni wana youth ambaye tumewafanyia harambee na gavana mpaka tumechoka. Wanaendaga wanakienda kufika Premier League wanatorokea huko kwa sababu pesa hakuna ya kuwasaidia. Hiyo klabu, Your Excellency, kama inaweza angaliwa na jicho la huruma, wanaweza furahia sana ili waweze kwenda kwa hiyo mashindano yao bila kusumbuka sana. Na ya mwisho, Your Excellency, nataka kurudishia Mheshimiwa Mosiria asante sana. Wakati alikuwa mjumbe, ujumbe wake ulionekana katika Manyatta constituency kwa sababu alinunulia basi karibu shule zote za Manyatta County, I mean constituency. Lakini kwa bahati mbaya, Your Excellency, kuna shule yetu iko hapa ambaye nilikuwa nilisomea ambayo inaitwa Gatondole Secondary School. Mosiria alitoka kabla, basi iko tu karibu kujengwa, kwa hivyo hakuweza kulipa hiyo. Hawa wa Gatondole Secondary School, Your Excellency, kama ukipenda tu ukutane na basi mahali hivi uitie gavana, wanaweza furahia sana kwa sababu shule yangu na ni shule naipenda na ni shule ya maana sana, wanafanyaga vizuri sana katika mitihani. Kwa hivyo Your Excellency, kama hiyo inawezekana, hapa tutasema President Ruto ni, tutasema President Ruto ni. Ya mwisho, Your Excellency, mimi nataka kukuhakikishia Embu, vile vile ulikuwa unasema Embu ni kwako nyumbani, kukuhakikishia wachana na mawimbi yenye inapita na inaongewa and sana sana Manyatta constituency. Hii Manyatta tutainyorosha, tukikunja 2027 tutakuwa tumekoraini kabisa. Na nataka kukuhakikishia ya kwamba Kura za Embu zenye ulipata saa hii utapata 99.